Na kila chama na imani kingetamani kiwe kama Chadema. Sipendi kusifu kwamba Chadema ina nafasi zaidi ya kipekee, kwani naheshimu sana uwepo wa vyama vingine vya siasa, kila kimoja kwa nafasi yake. Lakini nipende kutambua kwa uzoefu niliopata katika nchi yetu, chama chetu kiko kwenye mioyo ya wananchi, kiko katika fikra za wananchi na kimebeba matumaini makubwa ya taifa letu. Kwa hiyo kwa makusudi Mungu ametutwisha mzigo mkubwa ambao pengine sisi hatujaujua. Tunaweza tukawa na kiburi cha kufikiri ni uwezo wetu, lakini naamini kama vile maandiko yanavyoandika, kila jambo ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa wajibu mkubwa kwamba katikati ya tabu nyingi ametuimarisha, kwamba katikati ya bonde la uvuli wa mauti ametuvusha, katika vigingi vyote vilivyowekwa na shetani au binadamu ametuvusha. Tuna kazi yake ambayo hatujaimaliza, ambayo nimekuja hapa kuzungumza na kushauriana na ninyi viongozi wenzangu. Na ndio sababu ziara hii tumekuja na full list ya viongozi wakuu walioweza kufika na wengine watatujoin katika hatua za baadaye. Kwa hiyo niombe hadhira hii itafakari kwa kina uzito wa wajibu ambao tunao katika taifa letu. Wala tusijione kama pengine tunautafuta udiwani ama ubunge. Tuna wajibu wa kuirejesha furaha ya Watanzania iliyopotea kwa muda mrefu. Miaka 5 ya utawala wa awamu ya 5, pamoja na maumivu mengi tuliyopitia, ni utawala ambao umetufundisha mengi. Na hakika wahenga na Waswahili wanasema ili dhahabu itoke meng'aa lazima ipite kwenye moto. Mimi kama kiongozi wenu mliyenipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa chama hiki taifa, natambua wengi mmepitia maumivu mengi. Hali kadhalika mimi sikuwa wa tofauti. Wala siwezi nikasema mimi Mbowe nimepitia maumivu makubwa kuliko ninyi, kwa sababu Mungu wangu bado ananipa nguvu ya kupumua. Wako wenzetu waliokufa, wako wenzetu waliojeruhiwa, wako wenzetu walioko magereza. Kwa hiyo kila mmoja amepata madhira kwa njia yake, lakini ambacho nawaomba wanachadema wote wa kanda ya Serengeti na Tanzania nzima, tukatia shetani, tusimame, tumombe Mungu atuvushe, na ameshaanza kutuvusha. Naomba niwaletee salamu kutoka kwa Kamanda Kishabi na wenzake watano ambao nimeona kuwaona katika gereza la Shinyanga leo asubuhi. Kishabi ni mbunge alichaguliwa na wananchi, akanyimwa ubunge wake kama ambavyo wengine wengi wenu mmenyimwa kwa maelekezo ya mwenda zake. Kishabi yuko jela, nimezungumza naye nikamtia moyo, machozi akamlengalenga. Nikamwambia kamanda, mimi na imani wewe ni jasiri sana, mbona machozi yanakulengalenga? Akaniambia mwenyekiti, sikutegemea ufike hapa. Nikamwambia kufika kukuona wewe na wengine wengi, mbona ni wajibu wangu wa kila siku. Nikamwomba aimarike katika imani, akitambua kwamba huku nje tutafanya kila liwezekanalo Na tutaongeza juhudi kama zilikuwa zimelegalega ili kuhakikisha yeye na wenzake wanatoka chini ya mikono kandamizi, chini ya minyororo ya Chama cha Mapinduzi ambayo imemweka gerezani. Na washukuru magereza wametupokea, japo walituwekea wekea figisu kidogo. Na mkuu wa gereza sikumuona, lakini pengine alifikiri Mbowe ni mtu wa kumwambia unachomwambia geuka na geuka. Nimekwenda gerezani, nimefuatana na viongozi waandamizi wa chama. Na tena tulikuwa tuna msafara wa viongozi wengi, tukasema kwa sababu kule ni sehemu ambayo kuna ulinzi mahususi, basi tupunguze misafara yetu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa chama wa taifa siwezi kwenda peke yangu. Nina wasaidizi, nina viongozi wengine. Kwa niliambatana na kaimu mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Gimbi Masaba, niliambatana na Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, niliambatana na naibu katibu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Benson Kigaila, kaimu mwenyekiti wa baraza la wamama dada yetu Sharifa kutoka Zanzibar. Tuliandamana vile vile na Mheshimiwa Catherine Ruge, katibu mkuu wa baraza la wamama. Mnaweza mkaona hicho ni kikosi kidogo mno. Ukiangalia tuna ujio wa viongozi wangapi hapa leo ambao pengine wangependa wote twende gerezani tukawaone wenzetu ambao hawakustahili kuwa gerezani. Kufika tunakutana na maelezo kwamba eti mkuu wa gereza amesema aingie Mbowe peke yake na mtu mwingine mmoja, wengine wote hakuna kuingia. Nikawaambia wenzangu, kama hawa wananitafuta mimi, basi tutawapelekea kina mama. Mimi Mbowe siendi, Heche haendi, aende kaimu mwenyekiti wa kina mama na aende katibu mkuu wa kina mama ofisini kwa mkuu wa gereza. Labda akiwaona kina mama ataelewa ataongea lugha gani, lakini vile vile atambue hao ni wake za watu. Sie tukabaki nje tukasema hatuingii, hatuwezi kuingia gerezani kwa masharti, kwamba mmeshatufunga kisha mtupe masharti ya kuonana, kutiana moyo. Haiwezekani. Tuligoma kwenda. Nikasema sitakwenda kwenye ofisi ya mkuu wa gereza. Kama ni magereza, mimi nimeishi magereza sio mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo magereza naifahamu na najua sheria za magereza. Na leo ni siku ya kutembelea wafungwa gerezani. Kama hauwezi kutupa heshima kama viongozi ukatupokea, basi hatuhitaji kuja ofisini kwako. Tunasubiri muda wa wageni ufike tuingie kama wageni wa kawaida. Mkuu wa gereza alipotea kutaka kutuona, wale wasaidizi wake wakasema basi bwana ingieni, lakini basi muingie wachache wachache, wote mtaingia. Tukaingia tukamwona Kishabi na wenzake, anawasalimu sana. Anawasalimu, anawatia moyo. Alilengwa na machozi sio ya kuajili amekuwa mnyonge, ila ni kwa sababu aliamini kwamba bado Chadema tuko naye, tuna moyo wa kumsaidia, tuna moyo wa kumtetea na ana matumaini makubwa. Kwa hiyo tuendelee kumweka katika maombi yetu na kila linalowezekana tulifanye ili tufupishe safari yake ya mateso, aje arejee tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu wana wa Serengeti, hii miaka 5 imekuwa ya maumivu sana. Na kwa faida ya waandishi wa habari, kanda hii nitatoa mifano miwili ya namna ukatili umefanywa chini ya serikali ya Magufuli. Inawezekana ninyi ndugu zangu mnateswa, hamjui mnateswa. Wananchi wa kawaida chini wanateswa, hawajui walikuwa wanateswa na mfumo.
Wana CCM wa Simiyu, wa Serengeti, wana CCM wa Shinyanga na maeneo mengine mengi wameteswa na mfumo wa serikali yao. Wao wakijua wanakomoa wapinzani, hawakujua wanateswa na serikali yao. Nitawapa mifano miwili tu muone namna bunge lilitumika na namna serikali ilijipanga kuwatesa wananchi kwa maelekezo ya Rais Magufuli. Kanda yenu imeathirika sana na kutaifishwa mifugo ya wafugaji. Kanda yenu imetaabishwa sana na kutekwa na kukamatwa, kutaifishwa na kuchomwa kwa nyavu za wavuvi. Lakini kitu ambacho watu wengi wa kanda ya Ziwa hawajui ni kwamba vitu hivyo vilipangwa, vilitengenezwa, vikatumia bunge, serikali ikatekeleza. Sheria inayosimamia hifadhi inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Conservation Act, Wildlife Conservation Act. Na sheria hii ilitungwa mara ya kwanza kabisa, hii Conservation Act ilitungwa mwaka 2009, miaka 11 iliyopita. Sheria ikijaribu kuainisha haki za wafugaji, haki za hifadhi, namna ya kucoexist, kuishi pamoja kati ya hifadhi na kati ya wananchi pamoja na wafugaji na mifugo yao. Chini ya utawala wa Magufuli mwaka 2018 mwezi wa Mei, sheria hii ililetwa bungeni chini ya hati ya dharura, ikileta marekebisho kadha wa kadha ya kuondoa haki ya wananchi wanaozunguka hifadhi ama ulinzi ama protection ya wananchi wanaozunguka hifadhi, na faida yote kupelekwa kwenye upande wa serikali na hifadhi zenyewe za wanyamapori. Waziri aliyoleta muswada huu bungeni ni Hamisi Kigwangalla ambaye naye anatoka kanda literally Tabora ni kanda ya Ziwa. Sheria hii ikapitishwa na bunge. Miongoni mwa wabunge ambao walisimama sana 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 bungeni kuikataa alikuwa ni Mheshimiwa Heche. Na mpaka leo kuna video zake zinasambaa maeneo mengi. Heche alipambana kweli kweli, kambi nzima ya upinzani, wabunge wote wa kambi, na sisi hotuba yetu ya kambi tulikataa sheria ile. Tukasema hii sheria inatukuza wanyamapori kuliko binadamu. Ndugai alikuwa spika, naibu wake alikuwa ni huyu huyu Tulia Ackson. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakashangilia, wakatusomea, wakaipitisha sheria ile. Watu wameibiwa ng'ombe zao, mifugo, mbuzi, wengine wameuawa kwa kuhalalishwa na sheria hii. Watanzania waliopoteza maisha yao, waliopoteza mali zao ni mabilioni na mabilioni ya fedha. Juzi namuona Ndugai anasema hii sheria ilipitishwa lini? Labda tulikuwa tumelala. Unafiki mkubwa huo. Hiyo ni sheria ambayo imeshawaumiza watu sana. Sisi tukiwa bungeni walikuwa nakataa mapendekezo yoyote akitoka kambi ya upinzani anakataliwa bila kujali mantiki yake. Lakini sisi wabunge wa upinzani, ili nalisema kwa ujasiri, tulikuwa wachache lakini wenye hoja kali sharp. Manake sisi tulikuwa tunasoma, tunatafiti, tunashauriana. Tukienda bungeni kuongea hoja, tunakwenda kuongea hoja ambayo tumeifanyia tafiti. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa naongoza wabunge wachache wa kambi, lakini Tulikuwa tunaongoza timu iliyofanya kazi kubwa sana ndani ya bunge. Sheria ya pili, hii ilikuwa ni sheria ya mwaka 2003, Tanzania Fisheries Act, sheria ya mambo ya uvuvi. Sheria ya mwaka 2003 ikaletwa bungeni kufanya mabadiliko ya haraka, amendment tunaita, mwaka 2019. Waziri aliyoleta sheria hii bungeni ni Waziri Mpina, alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi, ambaye ameshindwa ubunge na huyo ambaye wamemfunga jela sasa hivi. Hakushinda yule, kama alivyoongea Mheshimiwa Heche. Ndio alileta sheria hii. Ni mtu wa kanda hii ya Serengeti, ni mtu wa kanda ya Ziwa ambaye anajua ndugu zake wanavua, ni wavuvi. Sheria hii ndio ikalalisha kukamata nyavu za watu, wanaita ni makokoro, wakachora wakatunga na kanuni zake, regulations za kuhalalisha mateso yote ambayo watu kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, mwambao wa Ziwa Tanganyika, mwambao wa Ziwa Nyasa na hata maziwa mengine madogo madogo kama Rukwa na Eyasi imewatesa wananchi kwa kiwango ambacho huwezi ukaamini. Sasa wananchi wa kawaida hawajui, lakini sisi tuliokuwa bungeni tunaona haya yanatokea. Ndugu zangu, hakuna kitu chenye maumivu kama kukaa pale bungeni ukaona sheria inayokwenda kuwaumiza watu inapitishwa na CCM, na wabunge wa CCM hawana, yani mradi tu wamewashinda wabunge wa upinzani, wao wanashangilia bila kujali athari za ile sheria. Tuna wajibu Chadema, tukubaliane kwamba hii ndio miaka 5 ya mwisho ya kukubali ujinga kama huu. Na njia pekee ni lazima na sisi tukalikamata lile bunge. Na ili tuweze kulikamata bunge ni lazima sana tukiimarishe chama chetu. Kwa yako makosa mengi yamefanyika na serikali, solution yake mojawapo ni sisi kujiimarisha kama chama. Tuna nafasi ya kipekee sana, sio kuwatenga na kuwapasua wananchi, kuwaunganisha wananchi wote wote. Na hata kama tunaweza kushirikisha wengine ambao sio wa chama chetu, tuwashirikishe. Nimefarijika kusikia kuna kiongozi wa ACT yuko hapa. Mimi sio msemaji wa ACT, lakini yeyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi na akawa mtu serious genuine, amenyoka hivi, tuko tayari kufanya naye kazi. Lakini natambua vile vile kwenye vyama vyetu vya upinzani wako mamluki.